Wapenzi wawili waliopatikana kama wameaga dunia katika nyumba ya kukodisha mjini Kisii wiki 2 zilizopita wamezikwa, huku jamii ikitoa wito kwa polisi kufanya uchunguzi wa kina na wa dharura ili kujua chanzo cha kifo chao. Huku familia ya Angela Moraa aliyekumbana na kifo tatanishi punde tu aliporejea nyumbani kutoka Marekani ikidai kwamba huenda mpendwa wao aliaga dunia baada ya kuchapwa. Judith Cherono kunradhi ana maelezo zaidi.
Familia na marafiki walijumuika katika kaunti ya Nyamira kutoa heshima zao za mwisho kwa Angela Moraa Ongeri aliyekuwa mkazi wa Marekani, huku mpenziwe Vincent Bosire Nyambunde aliyekuwa daktari katika hospitali ya rufaa ya Kisii.
Bange bakwane.
Wawili hao walikumbana na mauti kwa njia ya kutatanisha. Mazishi ya Moraa yalifanyika katika kijiji cha Rigoma, mjomba wake akisema kuwa matokeo ya upasuaji yanaonyesha kuwa mpendwa wao aliaga kutokana na kuvuja damu zaidi.
Angela, ugonjwa wake ulikuwa ni alikumbana na kichapo. Wakati tulifanya postmortem, sisi tunaongelelea lile ambalo tunajua. Alikuwa tu amechapwa, alikuwa ameumizwa, hata skull ilikuwa imepasuka, damu ilikuwa inachaa kwa ubongo. Kuanzia hapa knees kuja juu, alikuwa amechapwa zaidi.
Kilomita chache kutoka hapa, mazishi ya Vincent Bosire inafanyika pia. Ingawa familia hiyo haikuangazia matokeo ya upasuaji wa Vincent, bali walisema kuwa daktari huyo alikuwa mtu mnyenyekevu na mwenye hekima na mcha Mungu, na kwa hivyo hangeweza kuhusika kwa mauaji ya mpenziwe.
Vincent was not a stone in my house or in our house. He intermingled with many of you. You can attest to the fact that he was a humble man. Allow me to state that he had me as his confidant, and many secrets he revealed them to me. Vincent, when he was in Form 4 at Nyambaria Boys 2013, he got to know one lady by the name Angela Yvonne Moraa. It is like they fell in love. 2013, and I want you to underline.
Familia zote mbili zimetoa wito kwa wananchi wawape nafasi na muda wa kuwaomboleza jamaa zao, wakiahidi kuweka wazi chanzo cha vifo hivyo vya kutatanisha mara tu polisi watakapokamilisha uchunguzi wao. Polisi kutoka Kisii bado hawajafichua ripoti yoyote kuhusu kesi hiyo. Judith Cherono Mondi, NTV, Kisumu.